Mchezo mmoja ndio hajapata goli, amekuwa akishinda michezo mingi sana, amefanikiwa kupata goli aidha iwe ugenini iwe nyumbani. Kiwango chao na namna ambavyo wameweka rekodi nyingine ya kuongoza group kwenye shirikisho
Simba wamekuwa wanaimarika kwenye kila mchezo wanaocheza, na timu yao unaanza kuiona inabadilika. La hata ukimwangalia Fadlu Davids sasa hivi ameanza kupata kama vile first 11. Umeona hata substitution zake sasa hivi zinachelewa, maana ya confident ambayo anakuwa nao kwa wale wachezaji ambao wamekuwa wanaanza kwenye kikosi chake. Kikosi cha Simba sasa hivi unaweza ukakipanga hata ukiwa umelala tu ukasema 1 2 3 4, na mara chache sana kukosea, kwa sababu ndio tayari first 11 inavyo imekuwa imetengenezeka. Lakini Fadlu amestruggle sana kupata nafasi hiyo ya kuweza kutengeneza hicho kikosi chake. Sasa hivi kidogo anaanza kukipata kikosi, na ukiangalia performance ya Simba kwenye Confederation Cup, nilikuwa najaribu kuangalia tofauti kidogo. Useme hivi, Simba alikuwa kwenye knockout stages, yeye versus Bravo, ukiangalia ingekuwa knockout stages Simba ange qualify. Kwa nini? Nyumbani alishinda 1-0, ugenini ikawa 1-1.
1-1.
Ungesema yeye na Constantine, Simba ange qualify kwa sababu nyumbani 2-0, kule 2-1, Simba ange qualify. Alafu timu nyingine ni Sfaxien. Nyumbani Simba alishinda 2-1, kule alishinda 1-0. Kwa hiyo utaangalia hata kwenye rank ya timu Simba alizocheza nayo, kama ungekuwa unapima kwa timu moja moja, tunasema sasa timu inatakiwa kwenda ku qualify, Simba ndio ange qualify kuliko timu nyingine zote zile. Simba ndio alikuwa na nafasi zaidi. Hii maana yake ni nini? Simba wanakwenda wanaimarika. Na hii nafikiri itakuwa ni nafasi ya wao sasa, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya utaratibu na pots zitakavyokuja, ni timu tatu tu zinaweza kukutana na Simba kati ya hizi mojawapo, Stellenbosch ya South Africa, ASEC Mimosas ya Ivory Coast au Al Masry ya Egypt. Sasa hakuna haja ya kusema sisi tumetoka top of the group basi hatuwezi kufungwa. Simba wana hii record tayari kwenye Champions League, watoka top of the group, Ahly akiwa wa pili, lakini wao wakashindwa kuvuka, Ahly akavuka na akaenda kuwa bingwa akitokea namba 2 kwenye group. Kwa hiyo hii inatakiwa pia iwe kama sehemu ya alert kuwagusa wao kwamba wanatakiwa wawe watu wa namna gani, wasiamini hiyo. Lakini rekodi yao ya kwenye group stage inawaonyesha wana ubora wa kumvuka kila mpinzani kwa wapinzani wao waliokuwa nao kwenye group. Kwa hiyo wanaweza kuitumia kama case study kuhakikisha wanafanya vile vile, ikiwezekana kutopoteza ugenini au kushinda ugenini na kushinda nyumbani, au kutopoteza ugenini na kushinda nyumbani. Tayari unaona kama wana uzoefu hizo mechi wakizitumia kama sehemu ya wao kuangalia wafanye nini. Kwa hiyo naiona pia nafasi ya Simba kwenye kusonga mbele zaidi ya pale kwa wapinzani wanakuja kukutana nao, lakini ni vizuri kutowachukulia kama wapinzani dhaifu, badala yake kuwachukulia kama wapinzani sahihi wa kupambana nao, kuwafanya Simba wavuke kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, kwa sababu Simba robo fainali sasa hivi sio story tena, sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika Mashariki yote, hata kwa Afrika. Simba ukiwaambia watu bana Simba itakwenda robo fainali, hawaoni tena kitu kipi, lakini Simba kushindwa kwenda nusu fainali ndio story. Sasa Simba wataka waibadilishe hiyo story, na kwa timu walionayo sasa na mwendo waliokuwa nao kama ambavyo tumekuwa tumeanza kuzungumza, wanakwenda wanaimarika kila baada ya muda, na kwa sababu sasa hivi ligi itarudi, maana itawafanya wawe katika kiwango bora, kwa sababu taarifa nilizonazo nafikiri ni mwisho wa mwezi huu au mwanzo wa mwezi ligi itakuwa imeshaanza. Kwa hiyo itawafanya Simba kuimarika na kuwa bora zaidi.
Sio kila ni timu chache ambazo zilipata kucheza robo finali mfululizo Afrika. Timu nyingi huwa zinakuja na kuondoka, mwingine robo finali mbili, Simba tena na robo finali 7. Lakini kwetu Tanzania watu wengi wanaamini robo finali sio mafanikio. Kila mtu ukimsikiza robo finali sio mafanikio, mafanikio ni kuchukua kombe. Kwako hii rekodi ya kwanza kuwa na timu chache ambazo zinaweza kuingia robo finali mfululizo, na una maoni gani kwamba robo finali sio mafanikio?
Hii nimeshawahi kuizungumzia sana. Kuna watu walikuwa wanasema robo finali sio mafanikio. Ilipoingia timu yao wakatangaza kuingia robo finali ni mafanikio. Nafikiri walikuwa wanazungumza kwenye ile hali ya kutaka kuwakatisha tamaa wengine au kuonyesha kuwa hapa sio sawa, na wakati mwingine watu wanapenda kusikilizwa. Sisi tunaohojiwa, unakuwa wakati mwingine unaongea unahisi fulani ananisikiliza, kwa unaongea kwa niaba ya fulani, lakini wanajua mafanikio yana hatua. Hata ukiona watu tunakuwa miaka inapoongezeka ndio hatua zenyewe kwenda kwenye hayo mafanikio, kwenda kukifikia kitu fulani. Hauwezi ukafanikiwa bila kujua uchungu na utamu wa hatua hizo. Simba wamefanikiwa, na ndio maana tumesema leo kwa Simba walivyofanikiwa imefikia hatua robo finali sio issue tena. Kwa hiyo wanapaswa watuonyeshe kwamba Wanaweza wakafanikiwa mpaka zaidi ya hapo, lakini Simba wameshafanikiwa hadi robo finali. Wanapaswa kutuonyesha wanaweza kufanikiwa hadi robo finali, hadi nusu finali, hadi finali. Simba sio wageni wa hizo hatua. Nilikuwa namwambia mtu leo kwamba nasema Simba wanabidi wawajibu Yanga kwenda hatua ya finali. Nikamwambia Simba alishakwenda finali ya kombe la CAF. Kombe la CAF siku hizi tunaliita kombe la shirikisho. Si shirikisho, shirikisho la nini? Si la mpira wa miguu Afrika, si ndio CAF? Zamani kuitwa kombe la CAF, sasa hivi ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba wameshakwenda finali, lakini walishindwa kuchukua kombe. Yanga wamekwenda finali, wameshindwa kuchukua kombe. Kwa hiyo timu zetu sisi ile mafanikio ya kufika finali tayari wanayo, lakini hawana mafanikio ya kubeba ubingwa wa Afrika. Na hicho ndio watu wanakitaka, na timu walionao Simba kama watafanikiwa kuingia nusu finali, wanaweza kuwa na advantage ya kwenda finali. Na sasa hivi Simba hawapaswi kuwaza finali. Katika kosa jingine nimeliona wanalifanya, Simba wanapaswa kuwaza sasa hivi kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Wakiingia nusu finali, mipango ya kuvuka nusu finali kwenda finali ndio itaanza. Wakianza kuingiza mipango ya finali sasa wakati wako robo finali, ni rahisi sana kufeli, na ni vibaya sana kufikiri tunataka kwenda kwa sababu Yanga walikwenda. Kwenda kwa sababu tunataka tuwaonyeshe Yanga, kwenda kwa sababu tunataka tuwazidi Yanga, sisi tumeenda mara mbili wenyewe mara moja. Sasa hivi ni kwenda robo finali, nusu finali na baadaye iwe kwenda finali na kuchukua kombe. Lakini mipango iwe hatua kwa hatua, ukimaliza moja unakuja na jingine.
Kibu Denis ana magoli matatu kwenye Champions, kwenye shirikisho, Ateba goli 2, Jean Charles Ahoua goli 2. Kwa wastani huo maana yake safu ya ushambuliaji wa Simba ina idadi kubwa ya kufunga magoli, wamekuwa na wastani mzuri. Kwako unaona namba kubwa zikizidi kuongezeka mbeleni ya ufungaji wa mabao na unaona tunaweza tukamtoa top scorer?
Kuna huo uwezekano, lakini kama Simba itaenda mbali, kwa sababu kwenda mbali unaongeza count ya games to play, kwa sababu sasa hivi ukienda robo finali watacheza mechi mbili, inategemea performance yao, kama itakuwa ni kama ilivyokuwa jana na hata ile mechi ya Angola na hata ile mechi ya Tunisia. Nafikiri kuna uwezekano, na ukiangalia mabao mfano amefunga Kibu, mabao mengi unaona kabisa ni ile juhudi kubwa binafsi na uwezo wake yeye. Ukiangalia mabao aliyofunga Ateba ni namna ambavyo anaweza kutoka sehemu kwenda kukaa kwenye sehemu nzuri na kufunga, lakini ndani yake kuna assist nzuri alitoa Ateba nafikiri Tunisia. Lakini ukiangalia finishing ya Ahoua jinsi na ubora wake ulivyokuwa, kama wataendelea hivyo confidence namna imepanda, mimi naamini Simba wanaweza wakafanya vizuri ikiwezekana na kupata huyo top scorer, lakini ni lazima ku maintain consistency walionayo. Kwa hiyo maana yake hapo nazungumzia pia wachezaji ku maintain viwango vyao na kutaka kufanya kitu fulani kwa hamu ya mafanikio.
Mwembe Yanga jana ilipendeza, ya nyekundu na nyeupe zilitawala, big screen kubwa sana, watu wamejitokeza mapema. Imekupa experience gani kwenye mpira wetu?
Kuna vitu vingi sana watu tunakosa. Kwanza tuwapongeze wadhamini wa Simba, nafikiri walio ndani Mokola, si ndio? Wamekuwa na wazo zuri sana, wameitumia ile advantage ya mashabiki kutokwenda uwanjani. Na umeona mashabiki wanavyoweza kukusanyika kwa pamoja, wakafurahi pamoja, wakafanya mambo yao, unakuonyesha mpira ni furaha na mpira sio vurugu vurugu na kuzozana, kupiga waandishi, kupiga mashabiki. Baada yake mnaweza mkajumuika pamoja na mkafanya mambo yenu vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafikiri kinapaswa kuwa na mwendelezo. Wakati mwingine kama Simba ipo ugenini inacheza labda tufanye South Africa au inacheza labda Egypt au inacheza Ivory Coast, basi mnaweza mkafanya kama ile, mkakutana sehemu moja mkagedha pale, basi ikapigwa game kule, mkawa mnashangilia pale kwa pamoja na mkaomba dua na timu yenu ikaweza kufanikiwa. Kwa hiyo itasaidia pia na yenyewe kuwa pia inawakutanisha mashabiki katika kipindi ambacho sio time ya kwenda kuingia uwanjani kwa sababu timu labda ipo ugenini. Kwa walichokianzisha hicho Mokola hawapaswi kukiacha, wanapaswa kukiendeleza, na wengine wanaweza kujifunza kupitia hawa watu wa Mokola kwa jambo ambao wamelianzisha ni zuri, kwa sababu kwa watu ambao wanakwenda kwenye World Cup zote especially hii kubwa yenyewe, wanajua kuna zile park za kuangalia mpira. Hata kwenye AFCON wanafanya hivyo. Kuna watu wanakwenda uwanjani, kuna watu wanakwenda kwenye zile parks, kwa sababu kwanza ni mara chache kupata tiketi za mechi zote. Kwa kuwa na tiketi za mechi 3 4, alafu nyingine unaenda kuangalia na wenzako kwenye park kama vile. Mnafurahi, mnaenjoy, mnacheka pamoja, mnacheza mziki. Baada ya muda pale mnaangalia mechi, mechi ikiisha, kama timu yako imeshinda unacheza mziki kujipongeza, kama imefungwa unacheza mziki kujipa pole. Maisha yanaendelea, ni jambo zuri sana. Yeah.
Neno lako kwa kile kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger, vurugu zilizotokea zile, una neno lolote?
Mimi nimekuwa nikisema mara nyingi sana, na wakati mwingine naonekana kama siwapendi watu fulani, lakini by the way sijali sana, sababu mimi bahati mbaya sana sio mtu nayependa kupendwa pendwa sana. Kama wewe unaniona mimi ni mtu mzuri kwako poa, kama unaona mimi ni mtu ambaye sio mzuri kwako fresh. Mimi sio mwanasiasa, sihitaji kura ya mtu, si nimeshaelewa. Lakini uwaambie wale makomando wa Yanga waache ushamba. Wamekuwa ni watu wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo kabisa. Na bahati mbaya sana huwa hawakemewi. Sijawahi kuona hata uongozi na wenyewe ukiwakemea kwa tabia za kupiga waandishi, kwa tabia za kupiga mashabiki. Shabiki anaujiwa, anakuja tu mtu anampiga. Wewe unapata wapi uhuru wa kumzuia mtu asizungumze? Who are you by the way? Serikali haimzuii, wewe unamzuia kama nani? Anazungumza kuhusu na mpira, kuhusu maoni yake. Kwa nini wewe unataka watu wote wawe na maoni kama ulionayo wewe? Ni upuuzi kutojua mpira wenyewe, ushamba, kuingilia vitu ambavyo huvijui. Wengine wamekuwa sio wanamuziki, sio maproducer, wamekuja huko wameingia wanang'ang'ania. Sasa hivi kila mtu anajiita bodyguard. Watu wanavuruga hata hiyo sifa ya bodyguard. Bodyguard watu wanatengeneza kitu kwenye hao mafunzo ya kuwa bodyguard. Kila mtu anaweza kawa bodyguard. Wanapiga watu hovyo na hii haikubaliki kwenye mpira. Na mimi ningependa wakati mwingine, hasa nyie kizazi cha plastiki, sio mnapigwa mmenyamaza, mngekuwa hata na chama chenu cha kuwatetea. Kwa nini msitengeneze chama imara cha kuwatetea dhidi ya hawa wahujumu wa mpira wa miguu Tanzania? Kwa sababu hawa wanaopiga watu wote ni wahujumu wa mpira wa Tanzania. Tumepigana sana kushawishi na kuambia wadau wengi kupunguza matusi uwanjani, ili ikiwezekana watu waweze kwenda na familia zao, kufanya eneo la football kwa maana ya viwanja kama a violent area, ili watu waweze kwenda na wake zao, waweze kwenda na magirlfriend zao. Hili naona kama limefanikiwa sana kwa kiwango kikubwa. Sasa wakati tunamaliza hilo, wameibuka wenda wazimu fulani, makomando. Nasema koma ndoo, naikatisha ile koma alafu naweka ndoo, ni ndoo kwa sababu sio watu wenye mafunzo, kwenda uwanjani kuanza kupiga watu tena. Kwa hiyo wanatoa amani, na ningependa sana shirikisho la soka Tanzania, TFF, bodi ya ligi walizungumzia hili jambo. Si sawa sawa hata kidogo, wamekaa kimya. Sababu uongozi wa Yanga umeamua kukaa kimya, wanapaswa kulizungumzia. Na kama unakumbuka wakati fulani niliwahi kuzungumzia wale makomando wa Simba ambao waliwahi kuwashambulia hadi waandishi wangu wa Global TV. Nikaelezea na siku moja wakanikaribisha pale, ikaibuka issue ya bwa. Siku hiyo nafikiri kama uliona nilizungumzia pia, nikasema kwamba Simba wanasifika kwa amani na upendo, kwa hiyo hawapaswi kuwa na watu ambao wanashambulia waandishi. Huku naona kwa Yanga imekuwa kama vile fashion, imekuwa kama ni jambo la kawaida, lakini waandishi msiwe wanyonge kiasi hicho. Mnapaswa kusema huyu mtu anakushambulia, peleka kituoni, ng'ang'ania, pelekwe mahakamani. Kwa sababu ukisha nani mmoja wawili watatu ukishawashughulikia hawa, kazi ita mambo yatanyooka. Lakini unapigwa unanyamaza kama vile alivyopigwa dokta, amekwenda basi mambo yameisha. Na huyu tena atapigwa tena mwingine, mambo yameisha. Chukua yule mtu tia kituoni, kakupiga vile hadharani, koma naye kabisa. Koma, ng'ang'ania, ngangania kweli kweli. Yaani paka hamna cha sio naambia nimepiga simu na rais sio na nani, hakuna, aende ndani tu. Kwa sababu kwanza anatengeneza sifa mbaya pia kwa klabu ya Yanga ambayo Yanga imejengwa na nguvu za watu wengi sana. Viongozi wa serikali, watu wetu, babu zetu, bibi zetu, wadau mbalimbali wanaojiheshimu na watu wa kila aina. Mjinga mmoja tu na lisuruali lake la mtaani mtaani huko kapita tu pale anapiga mtu. Mjinga mmoja tu na mawazo yake anayetaka kumuonyesha bosi eti akimpiga fulani yeye anaipenda sana Yanga. Yaani wewe Yanga ikifungwa unataka kuambia ndio unakasirikia watu. Kwa unataka kuniambia Yanga imefungwa mara ngapi, huyu alikuwa yuko wapi? Si ndio haya mambo ya machawa mimi nawaambia. Anataka umfanyie kusudi muonyeshe bosi nilikuwa nimechanganyikiwa sana Yanga ilifungwa. Pende timu yako wewe mwenyewe, huna haja ya kumuonyesha bosi unaipenda timu. Huu ndio uchawa ambao umepitiliza. Na ndio nawaambia kizazi chenu cha plastiki. Ukianza kuona mwanaume anajipendekeza sana kwa wanaume wenzake, tatizo pia linakuwa ni kubwa sana. Na hawa ndio wanataka umpige mtu afu mwambie bosi nimpige pale nichanganyikiwa, nilikuwa sio sana naipenda Yanga. Penda Yanga wewe mwenyewe, usimpende kumuonyesha bosi wako. Achana na mambo ya kipuzi hayo. Watu kama hawa hawatakiwi hata kwenda uwanjani. Na nyinyi waandishi, naendelea kusisitiza, acheni huo unyonge. Kwa kila siku mnapigwa, kila siku mnapigwa, kila siku mnaonewa. Wanaoonea watu wenyewe wa hovyo tu wa mtaani ambao ni machawa wa watu. Kwa hiyo hili linapaswa kukemewa kuanzia kwenu nyinyi waandishi, lakini likemewe pia na vyombo husika, kwa sababu tunahitaji usalama wa waandishi. Mfano wewe nimeona pale unaweka voice over na mrekodi mchezaji anakwenda kwenye gari. Kosa pale ni nini?
Hausemi na yule mchezaji, na unapaswa kumuuliza nataka kuongea na wewe. Akisema mimi sitaki kuongea, unapaswa kuheshimu. Lakini kumrekodi anatoka uwanjani kwenda kuingia kwenye gari, kosa liko wapi? Sasa hadi dereva eti naye siku hizi naye ana masharti. Kazi yake ni kuendesha gari, lakini sasa naye kaisha kuwa bouncer. Na yeye ameshakuwa kumfanyia interview, naye ameshakuwa kiongozi. Vitu vya hovyo hujawahi kuviona kwenye nchi yoyote, lakini vinatokea hapa. Na bahati mbaya vimekuwa ni vingi upande wa klabu ya Yanga, vinakuwa vinachafua klabu ya Yanga, lakini si vitu tendo vya kiungwana. Na hawa washamba wa namna hii, mimi nawaambia ushamba huu wauache na ujinga huu wauache. Wanaodhalilisha klabu kwa sababu ya matakwa na mambo yao ya hovyo wao wenyewe.
Shukrani.
Asante sana.